Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uwanja wa mpira uliopo eneo la Tegeta nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ujulikanao kwa jina la Mkanada, umekuwa ukitumika kwa shughuli zisizo na maadili nyakati za usiku, ambapo baadhi ya watu wenye mahusiano hukutana maeneo hayo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamependekeza uwepo wa ulinzi shirikishi, kwani watu hao huacha kinga zilizotumika ambazo watoto huzikuta nyakati za asubuhi wakati wanapocheza.
Kusema kweli, hali inayoendelea hapa kwa wakati wa usiku sio hali nzuri, kutokana na matukio yanayofanyika katika uwanja ambao unaitwa uwanja wa Mkanada. Kuna mambo ambayo usiku yanafanyika ambayo hayana maadili kwa jamii, hususan kwa watoto na watu wazima.
Kuna makundi makundi ya vijana, mara nyingi vijana wengi wengine wanavuta bangi na wengine wanafanya vitendo ambavyo sio vya kiungwana.
Kwanza ni hali mbaya sana, alafu ni naweza kusema kwamba ni kama ukosefu hivi wa maadili, kwa sababu unapopita mida saa 3 saa 4 vitu ambavyo vinavikuta hapa vitu vya aibu sana. Sasa mimi najaribu kushauri kitu kimoja, kama ofisi ya serikali za mitaa zijaribu kuchukua hatua.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kijiji cha Mtego halmashauri ya Mtama mkoani Lindi wameitaka serikali kuwavutia umeme katika zahanati pamoja na kuboresha miundombinu ya shule ikiwemo nyumba ya mwalimu na madarasa ambayo kwa sasa ni chakavu, huku akisisitiza kuwa katika msimu wa mvua hali huwa tete darasani kwani madarasa yanavuja. Wakizungumza na EATV kijijini hapo, wanafunzi ambao ndio waathirika kwanza wa adha hiyo ya miundombinu shuleni wameiomba serikali kuwaboreshea madarasa yao ili waweze kupata elimu kwenye mazingira mazuri na salama, pia iwe chachu kwa wao kupenda shule.
Hali ya shule ni mbaya, madarasa yanavuja na majengo mchakaa. Serikali tunaomba itusaidie ili majengo yetu yakae sawa na tusome.
Shule yetu mbovu, madarasa yanavuja, nyumba ya mwalimu imechakaa. Naomba utusaidie kutuboresha mazingira yetu ili tunasoma kwa mazingira mazuri.
Zahanati yetu ipo kwenye kiwango cha ubora kama zahanati zote za wenzetu. Na huduma ya afya, ukikutwa na ugonjwa wa ghafla usiku, dokta hayupo, inabidi mpaka unitafute kwenye simu, hela huna kwenye simu, unafanyaje?
Watukumbuke mara kwa mara pale ipasavyo, wasitukumbuke tu. Kwa mfano kama hivi sasa hivi uchaguzi unatarajia msimu mwakani hapo, uchaguzi wa serikali za mitaa, basi tunaona mara kwa mara viongozi wanakuja kuja kutukumbuka sisi, kwa sababu wanataka tuwaendelee, tuwapigie kura ili waweze kuwa viongozi wa kutuongoza sisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya Kurasa kuripoti uwepo wa takataka zilizokaa takribani miezi mitatu bila kuzolewa katika eneo la Afrikana mkoani Dar es Salaam na baadaye kuzolewa, wakazi wa maeneo hayo wameziomba mamlaka kuwa na utaratibu wa kuzizoa ndani ya muda mfupi ili kuweka maeneo yao safi. Kurasa imeshuhudia wananchi wakiwa wameanza kurundika tena takataka katika eneo hilo ambazo kwa sasa zina muda wa takribani wiki moja.
Mimi niko na washauri tu kwa hasa sehemu husika, kutokana na hali ya kimazingira kwa sasa hivi na kwa sababu na kwa sio vizuri, na kipindi inazalisha mpaka wadudu hapa na maeneo kuna shughuli za kibiashara zinaendelea hapa, na kwa sio vyema.
Magari hayo yanakuja kwa wakati, yale magari yanachukua takataka hata siku mbili, kila baada ya siku mbili, siku tatu yanakuja yanabeba takataka, inakuwa safi. Lakini takataka zinakaa wiki, wiki na nusu, inakuwa haipendezi. Nafikiri labda iwekwe onyo, labda kama si sehemu sahihi ya kuweka taka, inaweza kuwekwa onyo kwamba takataka haziruhusiwi kuwekwa hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia sabasaba njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.